Neno la leo, kaliweke mafuta likaweze Baba kufanya kazi ambayo Mungu utaweza kunitumia kuinena. Tunasema ni asanti kwa sababu ya neno lako, ni mkate wetu wa kiroho. Tunashukuru Jehova kwa maana wewe ni mwema. Tubariki tunapoenda kuisikiza kwa jina la Yesu naomba na kuamini, na mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Na mtu aseme amen. Topic yetu ambayo tumekuwa tukijifundisha ni Chosen for Deliverance. Subheading ambayo tumekuwa tukiendelea na nafikiri inaweza kumalizia leo ikiwezekana ni when the Spirit of God comes upon you. Tuliweza kuona Yesu, tukaweza kumwona Gideoni ambaye ndiye atatufungia ukurasa wa injili yetu katika somo letu hili. Tukamwona Samsoni na tukaweza kumwona Jeftha. Tukaweza kuona Sauli, na yeye ilikuwa ni wakati wa mwisho niliposimama mahali hapa. Na siku ya leo nataka tuone Roho wa Mungu alipokuwa juu ya Azaria, na nataka kuzungumza Roho wa Mungu wa kurekebisha. Roho wa Mungu wa kurekebisha. Na ninaposema kurekebisha, tunakuanga na fivefold ministry. Tunakuwa na pastor, tunakuwa na mwinjilisti, tunakuwa na mtume, tunakuwa na mwalimu na tunakuwa na nabii. Hizi ni vipawa ambazo Mungu ametupatia. Na kuna kipawa cha uinjilisti. Uinjilisti ni wakati tuko pale nje. Tunapoenda kuhubiri pale nje, hatuhubiri kama vile tunahubiri mahali hapa. Tunahubiri hapa katika njia ya kufundisha, njia ya kuelimisha, njia ya kufanya wanafunzi wa Kristo. Lakini pale nje tunaenda kuambia watu watubu, wasipotubu watachomeka. Tunaonyesha vile dunia ilivyo, tunawaambia the do's and the don'ts. Na inakuwa kwamba tukimaliza ile injili, tunaita otako wanaokoka, tunachukua majina, tunawaleta pale nje. Kazi inafanywa ni uinjilisti. Na ukiwa pale nje kama mwinjilisti, unaenda kuonya. Pia kanisani utakuta kwamba kuna mtu ama vipawa ambavyo tuko navyo. Kuna mtu akisimama hapa anahubiri mahubiri ya kujenga, anahubiri mahubiri ya kuinua. Tunajua kwamba huyo ako na uchungaji ndani yake. Kuna mwingine akiongea anaongea na unabii. Tunasema ingawa anahubiri lakini ana prophesy, kwa maana hawezi maliza dakika mbili bila kufanya kanisa li prophesy. Yeye ni wa kutia watu nguvu. Lakini kuna yule ambaye akisimama hapa, yeye anarekebisha, yeye anapiga kanisa kwa neno, anaambia kanisa, kanisa takatifu ni gani? Injili yake siyo ingine. Injili yake ni kurekebisha mwili wa Kristo. Anakuambia chunga sana, usiwe makanga wa Kikristo, uingize watu ndani kwa kanisa, lakini ikifika mbinguni wewe unaachwa nje kama makanga. Yeye anarekebisha, anakemea dhambi, anakemea kila mahali dhambi iko. Na tujue kwamba tuko na watu ambao unakuta kwamba maisha yao hawapendi kuambiwa. Kuna watu wakiambiwa hao sasa wamekuwa maadui. Lakini kuna mtu ambaye amepatiwa kipawa, nacho kile kipawa ni kipawa cha kurekebisha, ni kipawa cha kukemea, ni kipawa cha kushape kanisa la Bwana. Na akisimama hapa, watu wakisikia mahubiri yake, kuna wale wanalia na kujihoji.
Wanalia kwa sababu wameguzwa na kile kimesemwa na yule ambaye amesimama. Anaongea mambo ambayo inazama pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanasema mahubiri yake ni ya kuogofya. Si kuogofya, anaogofya, anataka kanisa liende mbinguni. Kwa hivyo laini yake inakuja katika hali ya kuweza kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa siku ya leo nataka kuzungumzia mtu ambaye anaitwa Amasa. Anaitwa si Amasa, sorry, Amasa ni wa mwisho. Huyu anaitwa Azaria. Na hawa ni watu ambao roho zao siko tayari kutetea haki. Na nikasema Kenya kuna watu wamepatiwa roho ya Azaria. Hawa watu ambao wanaitwa human right. Bwana asifiwe. Watu ambao wanaangalia serikali, wanamulika, wanasema these people are corrupt. Sasa sijui nitasema ni kama Gachagua ameingiwa na hii roho ya Azaria, kwa sababu kazi yake ni kurarua na kurarua. Niliona jana kwa YouTube mama akisema nilikuwa namchukia, lakini sasa hii mwa ni strawberry mpaka nikacheka. Nikasema kuna watu ambao wanaitwa human rights. Ukienda Mombasa, kazi yao ni kusimama na wanasema tumekataa. Kuna watu ambao hawaogopi. Mtu kama Omtatah, kazi yake ni kwenda kotini kwa mwaka mara 178 na sumuni, kwa sababu kila kosa akiona napeleka kwa koti kupinga. Inaitwa roho ya Azaria. Kunawezekana kuwe na mtu katika familia yenu. Just look upon your sisters, your brothers. Utaona mtu mmoja ambaye yuko unique. Nyinyi wengine mkicompromise, yeye anasimama na kusema this is wrong. Anasema nyinyi mkifanya mimi siko. Anasimama na kuuliza mbona mfanye hivyo? Na anauliza maswali magumu, mnasema hey, huyu akiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ni mchungaji. Namalizia ujumbe sasa. Na kama kuna kitu napenda, napenda injili ya kweli isiyo na mizaha, isiyo na mchanganyiko. Napenda injili ambayo ni ya kwenda mbinguni. Lakini injili ya vituko, sarakasi, kwa maana iko mtu anakuja kusimama kwa madhabahu, anaachilia vituko, anaachilia sarakasi. Kuna wale wataandamana na sarakasi, lakini kuna wale wamekomaa, anasema sasa huyo asisimame tena, kwa sababu injili yake si ya kupeleka watu mbinguni. Na nakumbuka siku moja tukaenda mahali ambapo tulikuwa tumealikwa wachungaji wengi, na wakaja wachungaji, najua wachungaji ni wa aina yote, na kwa sababu napenda wachungaji na nimealikwa nikaingia. I remember like yesterday nilipoingia na wachungaji wazee marafiki zangu, wakati tumeingia waliponiona, nakumbuka mchungaji mmoja akisema sasa na muwe serious, msilete mchezo huyu akiwa hapa. Haleluya. Si kwamba nakemea, lakini kitu ikienda kombo, hata kama nimekaa chini kati ya wachungaji namuuliza what are you saying, na nitaunganika na wachungaji same like minded. Don't mislead other pastors. That is not the way. That is not the word. Kwa hivyo huyo alikuwa amenijua na hajawahi kuniona, sijui kama ni kunisikia, sijui alinijua namna gani, lakini akasema Maina amekuja, now be serious. Nikaangalia mchungaji Esther nikamuuliza, what is your friend saying? Akasema hapo ni pazuri. The rest is history. Mtu ambaye uwepo wake ni kurekebisha katika jamii. Katika shule ungeweza kuchagua useme mwalimu huyu ni mzuri, mwalimu huyu akwangi serious sana, mwalimu huyu ni mpole, lakini kuna mwalimu akiingia masikio ya watoto wote inasimama. Anajulikana He or she is a disciplinarian. Huyo ni mtu wa kurekebisha. And let me tell you, as I wind up, niseme kwamba usifurahi wakati kila mtu anakusifu. Kuna watu watakuja katika njia yako na Mungu amewaweka. Unaweza kuwachukia, lakini Bwana amewaweka ndiposa wakurekebishe. Mungu amewaweka pale ndiposa akufanye kuwa mtu ambaye ataenda mbinguni. Umepatiwa mtu na ni rafiki, lakini anakusinya kwa maneno, hataki uende vibaya, anakurekebisha. Usikasirikie your aunt kama auntie yako anaonanga makosa. Akikuja kwako anaona shida na anakuuliza, yani unaachilianga dasta inakaa hivyo, huwezi panga vizuri. Alafu unakasirika unasema sasa huyu usiakae kwake. Tengeneza hiyo dasta. Hello, ni auntie amekuja lakini ni wa kurekebisha. Tulikuwa na mmoja ambaye hakosangi makosa. Hata siku moja tukaambiana, my brothers, my sisters, tutafanya kila kitu tuone kama leo atapata makosa, na ametembea kwetu. Tulipofanya kila kitu, mmoja wetu akafanya kitu kimoja tu kibaya, kuacha kikombe nje. So alipoingia kona kila kitu akasema, na amejaribu leo. Akaangalia akasema, hata nyumba iko safi. Naona leo mmefagia. Tunaendelea tunasema leo tumeweza. Akasema sasa nini watu wazima? Kikombe kinafanya nini nje? Tukaulizana nani alikuwa na ile kikombe. Furaha yote ikawa tena huzuni, kwa maana hiyo kikombe ilete makelele 30 minutes. Huyo ni anaitwa perfecter. Anataka kuona kila kitu iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana asifiwe. Mtu wa kurekebisha. Hey, si mimi nakumbuka udogo wangu. Tulienda kutembelea my aunt ambaye nasema kazi yake ni kurekebisha. Sasa choo chake ni ile choo ya kuflash, ile nyungu ya kukalia. Sisi ni ghetto, lakini tumemtembelea. We. Sasa enda choo, uache kuachilia choo ingie kwa shimo, igonge pale kando. Tuliitwa sisi wote. Nani anaendanga choo ikiwa kando namna hii? Nani alikuwa wa mwisho? Hata kama unajua ni brother yako unanyamaza. Kwa hivyo ukienda next time unakaa kwa hiyo kiti lakini katikati kabisa. Na kama itaenda kando kuwe na chafu, una make sure umepanguza. Perfecter. Wa leo hii ninampenda sana, lakini sikio singempenda. Kuosha vyombo zake na kupanga vitu zake. Upange glass pande hii, vijiko pande hii. Kuna watu ambao wanakuwa katika maisha yetu, but they are very perfect. The way anakunja nguo yake, the way anatandika kitanda chake, vile anaweka viatu zake, vile. Ole wako mama ukiona na mzee ambaye ni perfecter. Usipoingiana naye katika usafi, utajua hujui. Ole wako wewe mzee ukioa msichana perfecter, nakwambia ufanye makosa uache socks chini, itakufanya usikule sapa. Ile makelele itatoka juu hiyo socks uliacha chini. Na mama ni perfecter, anataka kuona kila kitu. Na hapo ndipo ikifika couples, nafundishanga wa mama, tafadhali usifanye mzee wako kuwa perfecter, ataenda mahali ambapo atajiachilia. Mama moja alikuwa perfecter, hataki kusikia hata jasho ya mzee wake ikitoka kwa makwapa. Akiingia na mzee amechoka, anataka kulala, anamwambia kwa bafu maji iko moto. Sioge yo, a a. Kama huendi bafu sikupatii chai. Kwani naoga mimi ni samaki? Mambo inaanza hapo. Alioa perfecter. Alioa NYS. Amuka asubuhi, piga kiatu rangi, Kitira menda. Piga kiatu rangi. Where is Kitira? Ndio napiga picha. Si mko napiga rangi kabisa. Perfection. Na kitanda uweke ikue nywele. Na unaambiwa mpaka kitanda unyoshe shuka. Hiyo shuka iwe straight. Kuna watu Mungu ametupatia wa aina hiyo.
Hata kanisani tuna perfecter. Pastor Lucy ni perfecter. You like things to be good. Piga Pastor Lucy makofi. Akiwa na uwezo, she can make everything to be smart. Ningetaja wengi, wacha nisitaje wengine. Lakini kuna perfecters even in the house of the Lord. Akiingia tu hivi, anaona hiyo carpet. Hata kama hatuna uwezo, anaangalia anasema hiyo kiti ya mchungaji. Ule mama wa style up ni perfecter. Alitukuta na viti zingine akasema you have to style up. Hiyo sio kiti ya kukaa na mchungaji. Mama Inia akaninunulia hizi na mama. Hizi hazikuja kwa uzuri, zilikuja na perfecter mama katika madhabahu yetu kutoka Rongai. Aliperfect na akasema you have to style up. Huyo ni perfecter. Hello. Angalia mwenzako mwambie style up. Sasa umekuwa perfect hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. The perfecters in the house of the Lord. Perfecters, Catholic. Take your child siku hiyo. I don't know kama amebadilika. But I remember Catholic schools zilikuwa the best trainer of the children. Yaani ukipeleka mtoto Catholic, hey, wangu alisomea hapa mpaka standard 8. Akirudi nyumbani hapo anatandika kitanda yake wa Wangoi huyu. Lakini akiamuka mama anakuta kitanda iko straight. Tukasema hii shule imeanza kufanya kazi. Haleluya. Nguo zilikuwa zinaachiliwa huko huko huko. Tukaona sasa amekuwa na wardrobe yake ameanza kupanga. Ama ninakupatia choo cha uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Catholic they know how to shape. Wana shape perfection. Yaani unakuta kwamba alipokuja yule ambaye tulimpeleka alikuwa tofauti na yule ambaye amekuja. There are people who are perfecters. Kuna mahali unaweza peleka mtoto wako akirudi, kama umempeleka kwa anko yako, kwa anti yake, kwa shosho yake, akirudi unaona ule mtoto sio ule tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaweza peleka mtoto wako, alikuwa mzuri, anajua kuomba kabla kule, lakini sasa ameenda kwa mtu wa doboro, sasa akikuja yeye ni karingaringa paka anasema ni nini mbaya na huyu? Ni kwa sababu mahali alipelekwa, huyo sio perfecter, huyo ni mtu wa mchezo, ni mtu wa kufurahisha. And I'm telling you, love perfecters in the house of the Lord. Love perfecter around you. Bwana asifiwe. Nilikuwa na mzee, na nilishawaambia hii kitu tena, ambaye nilikuwa najaribu kufanya biashara, lakini kila wakati aliona mistake kwa workshop yangu. Akiingia anasema nataka ukuja, ananiambia tu kuja. Na ni rafiki yangu na ni mzee, rika ya baba yangu. Ananiambia hii mbao upake rangi hivi, hii ufanye hivi. Alafu anasema kuja, hii carpet ubadilishe, uweke carpet hii. Akikuja mara ya pili anasema now you are doing something. Yaani lazima nitoe makosa. Anaingia kwa choo zetu za workshop, anasema this toilet they are not your class. Yaani hajui kila kitu ni pesa na nang'ang'ana. Yeye anataka hiyo workshop ikae kama workshop. Wakati ambapo nimeleta mashine ya kuchungulia namna hii alignment, tu vitu twingine tudogo, akasema no, come. Wewe uko na pesa, nunua hizi machine. And that's how I was able to buy the nowadays machine, mpaka zile ambazo za kuinua gari juu. That person made sure. Na uzuri wake nikinunua haendi kwingine na ananiletea wateja. Is a perfecter. Kwa hivyo tukimwona tunaambia na mama, wewe wacha leo tusikie ni wapi. Wacha siku moja aende aone gari yake inaoshwa na Omo. Na tumezoea kuosha magari na shampoo. Mtu wa shampoo amechelewa. Akasema now we cannot continue like that. Yaani 4 steps forward, 8 steps backwards. Omo inafanya nini kwa gari? That is the man. Hata vijana wakimwoshea wanaambiana, na ukiguza gari yake make sure. Bwana asifiwe. Perfecta mama, gari yake ingelikuja, kuna vijana wa kazi wangetoroka. Waseme hiyo gari siguzi. Kwa nini? Huyo mama atoshekangi, alafu mmoja anasema nitamuoshea. Nakwambia ataosha paka umuonee huruma. Kuna mmoja mama yake alionea huruma. Alizungushwa na huyo mama, hujapanguza hapa, hujapanguza hapa, hujapanguza hapa. Alipomaliza mama akaenda akasema, pasa nikikata kumwoshea kesho ni makosa. Nikamwambia ni makosa. Huyo mama anakuperfect uwe the best of the car washers. And to be sincere, ndio alikuwa rafiki yake mkubwa. Hakuna mwingine angeliosha. Na yule kijana, kibali cha watu wote wanataka mkono wake. Nani amemperfect? Mama.
Bwana Yesu asifiwe. Unafua nguo aje? Unapiga pasi aje? Unaanika nguo aje? Usianike nguo zikiwa juu, usiweke upside down. Si bora nguo zikauke, geuza nguo. Anakuambia geuza, unaanika aje? Si bora waist ikuwe juu, weka waist chini. Yaani kila kitu, hakuna kitu anaachilia. A perfecter. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako you need a perfecter. Sasa mwambie don't be angry. Mwambie huyo mtu, usiniambie, mwambie huyo mtu anakufanya uwe bora. Mwambie you shall be the best. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tumalize. In the book of Second Chronicles. Sijui ndasoma ya madasoma ya Maina. Second Chronicles. Nataka kusoma from Second Chronicles 15 kwa sababu nataka muone huyu mtu. Second Chronicles 15 from verse 1. The Bible says, the Spirit of God came on Azariah, son of Obed. He went out to meet Asa and said to him, listen to me, Asa, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you. When you are with him, if you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will forsake you. Number 3, number verse 3. For a long time, Israel was without a true God, without a priest to teach, or without the law. Nataka nifike hapo. Kwa hivyo kwa muda mrefu Israeli ilikuwa bila mtu yeyote ambaye anajua kufundisha ukweli wa Mungu, na hakukuwa na kuhani ambaye angeweza kufundisha sheria. Lakini hapa pamekuja mtu anaitwa Azaria, na amekuja na akamwambia Asa, nataka unisikize Asa na Juda na Benjamini, Mungu ako pamoja na wewe. Na hivi ndivyo nitakavyokuambia, ukimtafuta yeye atapatikana kwako, lakini ukimwacha na yeye atakuacha. Verse 4. But in their distress they turned to the Lord, the God of Israel, and sought him, and he was found by them. In those days it was not safe to travel about. Hebu sikia hii. For all the inhabitants of the land were in great turmoil. Verse 6. One nation was being crushed, dunia ilikuwa inakaa hivyo, by another, and the city by another, because God was troubling them with every kind of distress. But as for you, be strong. Sasa narekebisha. And do not give up, for your work will be rewarded. Inayofurahisha ni verse 8. When Asa heard this, the words of the prophecy of Azariah, son of Obed, the prophet, he took courage. He removed the detestable idols from the whole land of Judah. Ye alichukua hatua, akatoa miungu yote ambayo ni chukizo katika Yuda and Benjamin, and from towns he had captured in the hills of Ephraim. He repaired the altar of the Lord and was in front of portico for the Lord's temple. Then he assembled, sasa ameitana, all Judah and Benjamin, and the people from Ephraim, Manasseh, and Simeon, who had settled among them. For large numbers had come over to him from Israel when they saw the hand of the Lord his God was with him. Nataka nifikishe hapo. Huyu ni mtu ambaye ameona taifa ambalo halina Mungu. Ni mtu ambaye ameona mateso ambayo wana wa Israeli wanapitia. Ni mtu ambaye ameangalia na akaona vile ambavyo watu wanakaa. And the Bible says alipoingia akakuta Asa akiwa mfalme, na akamwambia Asa, nimekuja kwako kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe, na hivi ndivyo utakavyofanya. Ukitenda yaliyo mema, Mungu atakukaribia, na ukitenda yaliyo mabaya, Mungu Kurekebisha. Biblia imetuambia kwamba hakukuwa na watu ambao ni wa kufundisha injili hii. Hakuna mtu wa kufundisha sheria. Kwa hivyo kila mtu alifanya vile ambavyo anataka, na ikawa kwamba kuna miungu wameweka kule, kila mtu na kamungu kake. Lakini nabii Asa akaja. Asa amekuwa mfalme, akamkuta na kuweza kumperfect, kumrekebisha, kumwambia ni kwa nini nchi yetu imekuwa sampuli hii. Akaanza kuambia kwa nini Kenya imekuwa na goons, mbona wizi umeendelea, ni wapi tumekosea, mbona watu ndoa siku hizi watu wanauana jinsi hii, mbona divorce rate imekuwa very high, mbona watu wanafinyika katika taifa. Mambo kama haya ndio Asa alileta. Akamkuta rais ama aliyekuwa mfalme Azaria alikuta mambo kama haya, akamkuta Asa na akamwambia, sasa nimekuja kama nabii. Nabii alikuwa ndio sauti ya Bwana. Hakuja kumwambia mambo ya vile atashinda vita, vile kutanyesha, vile ardhi itapata mazao, lakini alikuja kumwambia ya kwamba mahali ambapo kumefika, oh my God, time is over. Akakuja kumwambia sasa, mahali ambapo taifa limefika, lazima urekebishe. Usiporekebisha, Mungu atakuondokea. Na Asa alipotazama akajua, what is this that makes God angry? The Bible says akaita watu wote, na kwa sababu aliona Mungu ako na yeye, kwa maana moyo wake ulikubali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nasema when a perfecter comes your way, always put your heart together. Now, mimi sitaenda na mbio because I don't like to preach in hurry. The word of God ought to be eaten slowly. But I want to say this. From today, as we read this word, nitairudia tena Jumapili ijayo na niendelee kumalizia. But I want to say this. Naweka kama foundation. Kama kuna watu wanakukasirisha, kama wewe ni mtu wa kukasirika, wakati ambapo unarekebishwa, ujue kwamba you are doomed for trouble. Kama wewe ni mtu ambaye haambiangwi na akiambiwa anakasirika, unanuna na kusema ananiambia kama nani, yaani hutaki kurekebishwa, hautaki kusemwa, hautaki mtu akwambie chochote, lakini Mungu amekuleta katika kanisa la Bwana kutoka siku ya leo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali, mahali ambapo sitasema leo, ya kwamba yule ambaye anakubali kurekebishwa, he who agrees to be corrected ama rebuke, yule mtu yeye hufanikiwa. Anayekubali kuwa rebuked. Bwana Yesu asifiwe. And that's why I must have a father. I'm your pastor, but I have a father. I have brought fathers in this altar. Somebody to tell me something. Bwana Yesu asifiwe. Somebody to rebuke me. So acha nimalize na hii jambo la kweli. My father aliniambia jambo ambalo lilinishtua. I don't know who told him. Ama pengine ni Roho wa Bwana akaja akaniuliza, nataka kuuliza swali moja. Hebu niambie, what do you do with the tithe and offering of your church? I'm talking something very sensitive. Wewe ni mchungaji, wanatoa sadaka ndio. Wanatoa fungu, unafanyanga nini na fungu na sadaka? Nikamwambia sasa roho yangu initoke. Haleluya. Nikamwambia najitoleanga sana. Akasema ninajua hata mimi unanitoleanga. Unafanya nini na sadaka ya washirika? Kwa sababu alijua kuna makosa huwa tunafanya washirika, wachungaji wengi mahali tunapitia. Nikamwambia offering yote, tithe yote, mimi niko na treasurer very able, banka, tuko na kitabu, sadaka ikitolewa, bahasha mchungaji anachukua kwa sababu ni siri, Ya washirika wake, sio kila mtu ajue huyu ametoa tithe gani, ni pastor anajua. Mimi nikijua tithe yote ambayo imetolewa, alafu kisha nitaandikia wale ambao wametoa message, sina mjibu. Si nina mjibu? We, si nikumjibu na mjibu? Si anasikia vile mnasikia? Sasa nyinyi bishop mnasikiza. Hallelujah. Ninaandikia message wale wametoa tithe, naambia Mungu awabariki, asema that's good, you are able. Kwanza alishtuka, you are able. Kwa sababu ni wewe unaandikanga ama ni treasurer? Hapana, ni mimi. Kasema hao bado kanisa ni dogo, itafika mahali iwe kwamba kila namba inatoa, umetengeneza kitu digital, you just forward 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 forward. Lakini kwa sasa wewe andika. Kanisa ikifika 1000 you cannot. Nikaendelea kumsikiza. Nikamwambia sasa ikifika hapo mimi sasa naambia treasurer tuko na madeni, Mungu amekumbuka mchungaji, tithe nihesabie, nipeleke kwa bishop, hizo zingine zimetolewa zote, peleka kwa deni. Wewe umesikiaje? Sio ni nzuri? Si nikupenda Mungu? We uongo. Nilikosolewa. Akaniambia sasa wewe usipatie kanisa yako ugonjwa ambao unakujanga polepole. Tithe si ya kuwekwa kwa mambo ya kanisa. Tithe ni ya mchungaji. Ukipata tithe ya washirika wako, wanakutolea tithe, alafu kisha na sadaka, na wewe unatoa tithe yako pamoja na washirika, unailete vile umeleta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kisha ile tithe imebaki, sasa we mwenyewe uamue, useme mimi sitaki, nitatolea Bwana. Now it is right. Lakini unapoenda waweke tithe yote huko, alafu unafanyiwa hesabu, unatoa pesa yako tithe, alafu unaniletea ile tithe ya wale imeingia hapa, imerudi hapa. Ni ukweli ama si ukweli? Hamjaelewa. Umeelewa vile nimesema Pastor Lusa, ama nirudie pole pole? Umeelewa ama hujaelewa? Nirudie. Umeelewa? Nirudie tena. Tukitoa tithe, pastor anapendanga ziende wapi? Kwa Unitas. Kwa sababu tuko na deni na ni mzigo, nataka itutoke. Lakini najua vile nafanyanga, mkitoa tithe nyinyi wote, nachukua hesabu yote na treasurer wetu amepeleka wapi? Kwa bank. Alafu namwambia treasurer wetu, how many was it this month? Anasema 80,000. What is the tithe ama offering ya 80,000? Ni ngapi? 8,000. Kwa hivyo mimi mwenyewe si niko na pesa yangu na uzuri wangu, natoa 8,000 nampelekea pamoja na malipuko yangu, nampelekea ikiwa kitu kakubwa. Si nimefanya vizuri? Lakini kwa shirika nimekosea, kwa sababu mshirika alitoa tithe, lakini sikufanya vile inavyostahili. Ile tithe ya mshirika nichukue nipatie bishop baba yangu, ili sasa iwe kwamba mshirika naye ametoa nini tithe vile kuna stahili. Yeye alipeleka kule, nami nikatoa yangu nikampelekea mshirika wangu, nimemfunika. Mmeelewa hapo? Mpaka hapo mmeelewa? Mshirika wangu nimefanya nini? Nimefunika. Akasema from today every tithe have to pass through your hand. Ukishika yote 80, sasa wewe toa tithe ya washirika wako, toa tithe ya offering yako vile unafanyanga, now bring it. The rest now take back to the treasurer. Hao ni harakati hela. Hapo ni pazuri ama si pazuri? Kwa hivyo nikaona makosa ambayo nimesema, nikasema he, si pengine Baba Winnie angekuwa milionea ni mimi nimefunga funga. Kwa sababu yeye ametoa, lakini protocol haijafuatwa vile inastahili. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tithe ikitolewa inastahili, ikifika kwa mchungaji, mchungaji sasa yeye ndiye arejeshe kwa treasurer wake. Lakini ametoa tithe ya washirika wake. Si yeye atoe pesa yake akihesabu yote ndio mzuri zaidi, sasa ndio aseme I'm very good, I take my tithe. No, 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 no. That is my money. But for the saints, it's as if putting this. Na unatolea wapi? Lakini nikifanya kinachostahili, makosa ilikuwa kadogo tu. Ipite, nione ndio hii, nishike tithe ya Nancy, anatoanga 4,000, nitoe 400, Niweke pale, hiyo ni ya mchungaji. Nishike ya Pastor Lucy, anatoanga 2000, nishike 200 niweke pale. Hizo ni tithe zote za kupelekea bishop sasa. Kwa hivyo, kwa sababu mimi nabaki na mabaki, hizi zingine zote zimebaki. Kwa hivyo lazima nitoe tithe kwa each and every one of you. I have to hand it over to bishop. Tithe that you have given, then I take a tithe of it, I give it to the bishop. Then sasa itabaki 18 ya Pastor Lucy, itabaki 38 ama 436 ya Nancy. Sasa hiyo sasa niunganishe. Sasa niambie Nancy, sasa vile tunafanyanga, tumebakisha 50, peleka Unitas. Hapo tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Sasa huyo ni mtu ambaye ni wa kushape. Unaona vile nilikuja vizuri? Sasa kama ungekuwa mtu wa kukasirika, utasema hata utaenda kwa hiyo ofisi tena kumpatia tithe, utakuwa unatumananga na simu. Kwa sababu umempelekea, lakini ukifikiri anaenda kukupraise, amekuuliza maswali magumu, akakupatia neno la Mungu, akakufundisha, ulikuwa uende dakika 15 utoke, amekukalisha 2 hours. Na anasema letea huyu mchungaji chai mpaka nitengeneze yeye. Mimi nilienda kutengenezwa, halo. Lakini nikasikia, mimi nikafurahi, nikasema Baba, nimeshika makosa. Wewe ukionywa unafanyanga nini? Angalia jirani yako. Muulize, wewe ni wa kuonyeka? Hebu muangalie, anakaa kuonyeka kama ni wa kufura. Akiambiwa na bosi yake anafura. Akiambiwa na mwalimu anafura. Akiambiwa na jirani wacha kuacha takataka anatukanana. Akiambiwa wewe sasa hata hapo tunaandika nguo upanguzangi anakasirika. Yaani yeye si mtu wa kuambiwa chochote. It's either my way or highway. Kwa sababu si mtu wa kurekebishwa. Lakini tunaona alipokosa kurekebisha, Israeli ilikuwa namna gani? Hawangetembea, walikuwa wanapigwa na wakora. Nchi ilikuwa inakaa hatari. Watu walikuwa wanakaa katika hali ambayo si taifa la kupendeka. Lakini Azaria wa kurekebisha, Roho wa Mungu akashuka chini wa kurekebisha. Si Mungu achilie roho huo kama hapa Try Jesus. Ndiposa tuendage katika perfection. Ah, hallelujah. Once upon a time our praise and worship team was a joke. Ilikuwa joke. Mtu anakuja hapa, Bwana asifiwe. Nataka kumsifu Bwana. Hata mwingine alikuja kuimbisha akiwa na shuka na hakuwa na nguo ndani. Haya, kama mama katumia. Mama mmeshangaa. Imagine mama mtu anakuja na shuka ya nyumbani imeandikwa urembo ndio huu. Na amekuja kwa baba, na si kanisa ingine, Try Jesus. Na akakuja, mimi sikuwa na najua kwa mambo mengine kuangalia mama sana, mimi sijapatiwa macho sana. Lakini waliopatiwa wakakuja kwa ofisi wakaniambia, "Kai, tunaibishwa na mtu wa Kondedhi." Nikamwambia ni kumaanisha nini? Kaniangalia akasema, "Pastor, utasikia vibaya?" Hapana. Ule ametuimbisha leo hana nguo. Amekuja na leso pekee. Inua Yesu, ruka. Sasa nikajiuliza, na hiyo shuka ikianguka? Yaani madhabahu imekosewa heshima mpaka mtu anakuja na shuka. Lakini Mungu ni mwema. Perfecta akaja. Kanisa la Bwana likaenda vizuri. Wa leo ni wabarikiwa, wa kupendeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Acha nisimame nibakishie tu hapo. Si nimekuwa nikuonya kukula bigiji ovyo ovyo. Wachungaji tunaonywa kununua mahindi na kila kitu mahali popote. Niliambia mama Koi kuna chakula inauzwa nzuri sana kuku kwa barabara, akasema sasa nisimamishe gari ununue kuku. Nikamwambia wezi, akasema ndio ni nzuri lakini sio wewe. Kwa hivyo yeye anajua kwamba si mchungaji anunue kuku kwa barabara hata kama imepikwa. Hiyo si ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame zote.
Lord,